Kipindi cha leo kinahusu basic sketching techniques, namna ya kuanza kuchora. Tukumbuke faili ambayo tumeanza nayo, faili format tulianza nayo inaitwa part file, ambayo inaruhusu kuchora kitu kama kitu kimoja, sio assembly wala sio drawing. Kitu muhimu kuzingatia ni kwamba hii sehemu ambayo tunachorea huwa inaitwa graphics area. Graphics area ya SolidWorks jinsi ilivyo hapa ni kama hewa, ni kama hewani. Hakuna sehemu ya kuchora, kuko empty. Kwa hiyo kwanza kuchora lazima uandae ubao, kitu kama ubao au karatasi kwa mfano, itakuruhusu kuchora. Ambapo huwa unatumia plane, unatumia plane kuchora. Ambapo by default SolidWorks ina default plane tatu, yani plane ambazo zipo tayari za msingi zipo tatu, ambapo ni front, top na right. Front plane tukionyesha ni hii ambayo unaangalia nayo face to face, uso uso kwa uso, hii ndio front plane. Top plane yenyewe inaangalia juu, hii hapa, na right plane yenyewe inaangalia kushoto na kulia. Mimi nitadili na front plane, kwa hivyo nitahide right na top. Ku hide plane ni kama tulivyokuwa tuna show, una click plane alafu inatokea dialog box ndogo. Kuna hii alama kama ya jicho limekatwa alafu imeandikwa hide. Kwa una click hide inapotea. Na hii top hivyo hivyo, nita click nitaenda kwenye hide, nita click itapotea. Ku show naenda kwenye hiyo plane upande wa huu wa feature manager design tree, let's say top, nita click top ita show. Sawa. Ku hide vile vile top na click tena pale pale option ya ku hide. Haya. Nikisha kuwa na plane yangu ya mimi kutaka kuchora. Let's say front na click front inafunguka ile dialog box. Siku ya kwanza hapa na kama alama ya mstari na kama kijua hivi au kipoint inaitwa sketch. Kwa na click hapa kwenye sketch, manake sketch kama kuchora. Na sasa hivi nipo tayari na ruksa ya kuanza kuchora. Kwenye kusketch huwa tunatumia hizi sketch what? Hizi sketch entities ambapo kuna mstari na mistari ipo aina tatu. Kuna line ya kawaida, center line na midpoint line. Kuna hizi rectangle au square zenyewe zipo za aina zake. Kuna slot zipo za aina zake. Kuna circle, circle kawaida na perimeter circle. Kuna arcs aina zake, kuna spline, kuna ellipse, kuna sketch fillet na chamfer, kuna polygon, nukta na sketch, point na sketch. Sasa tukianza na line, kwanza kuchora unakuja kwenye hii ya symbol, una click line. Au kama unataka uclick aina maalum ya line, unakuja kwenye mshale pembezoni mwa line, kuliani mwa line, unashuka click hiyo mshale, unachagua aina ya mstari ambao wewe unataka kutumia. Mimi nataka nitumie line ya kawaida, kwa nita click line. Una click kwa upande wa kushoto wa mouse yako. Kuanza kuchora, unaenda click kwenye point ambapo unataka mstari wako uanze. Kama mimi nataka nianze kuchora origin, nakuja hapa nita click. Alafu nikitembeza mouse nikiwa sijaminya popote, unaona mstari unavyoenda. Mstari uko free kwenda na mimi unafuata hii pointer au cursor. Ambapo kwa sasa hivi imegeuka kuwa kama penseli, maana yake na nini inafanya ku sketch. Kwa hiyo ukisha click sehemu ya kwanza, unaenda kuclick sehemu ya pili, point ya pili. Kama mstari wako unataka ulale, unaangalia alama ya njano. Ile alama ya njano inakupa relation mbili za msingi, mstari ambao ni horizontal na mstari ambao ni vertical. Kwa hiyo nitasha click point ya kwanza, nitaenda nita click point ya pili kwa kufuata hii alama nini ya horizontal. Maana hapa mstari wangu upo horizontal. Kutoka unaminya escape, kutoka kwenye command ya kuchora unaminya escape. Kwa hiyo suppose nataka nichore mstatili. Kuja tena na click mstari. Au kwa kifupi nimetoka kwenye command ya line, nikipress enter, inarudi tena command ya line. Kwa hiyo option ni nyingi.
Nategemea na wewe unataka uchore kwa kidesign gani.